Jina ni Jakager kutoka Siaya County, Gem Constituency, North Gem Ward, Ndere Sub Location, Umira Village. Na mimi sio Sifuna, mimi ni wa Siaya, mimi ni Oburu na seneta wangu ni Oburu hadi awache. Okay, Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, mambo ya maandamano, nikiangalia hapo watu wataenda maandamano na hao ndio wanasema hao ndio Sifuna. Sioni mtu wa maandamano hapa. Kwa hivyo Sifuna akijaribu kuitisha maandamano, be rest assured that bibi yako ndiye atakuwa wa kwanza, anafuatwa na watoto wako. Hakuna mtu ataita maandamano. Mtu alikuwa anaitisha maandamano tulimzika on 19th of October in Bondo. Hakuna mtu atawahi enda maandamano. Maandamano sio mbaya, lakini tunauliza maandamano inaenda kusolve nini? Ni njia gani mnaenda kuandamana ambao baba hakuandamana? Mko na style gani mpya ya kuandamana ya kubadilisha bei ya mafuta ishuke chini? Na mkikosa mwelekeo, na kuambianga Mr. Speaker, hao watu wanataja mambo ya maandamano, hao watu ya one term wamekosa sera. Mimi saizi ile maandamano mimi najua, mimi kama mtu wa two term naandamana tukijengewa pale, nikienda mjengo pale kwa affordable housing, naandamana kwa laini nikienda kuregister SHA, naandamana pale kwa mjengo tukienda kujenga reli, naandamana kwa barabara tukijenga barabara ya Ruroni Mau Summit, naandamana Mr. Speaker tukisaidia rais, tukiwa nyuma ya rais nikichukua nyota, naandamana nikichukua Hustler Fund. Na kama kuna maandamano ingine naweza andamana, pengine niandamane mbunge wangu aende nyumbani. Na hao watu wanataka kuandamania rais, jiulize kwanza wewe kama wewe, mbunge wako amefanya kazi kweli? Na kama kuna mtu mimi naweza fanyia maandamano, Mheshimiwa Mr. Speaker, mimi ni mtu wa Siaya na MP wangu ni Elisha Odhiambo, ako kwa two term, lakini hatukubaliani na yeye. Kama kuna mtu inafaa niandamanie, na kama kuna mtu wa Gem hapa tuandamanie Elisha. Elisha afanye kazi. Mheshimiwa Elisha, kuna group inajiita pale Gem Constituency 42 Brothers. Watoto wadogo wadogo hivi. Saizi hata siendi ushago. Ukienda ikifika saa 1 usiku simu inaenda. Si unaona nilitoka ushago na ndio hii niko na katululu. Smartphone yangu ilichukuliwa na 42 Brothers. Na kwa sababu Elisha hawezi weka adequate security. Ukienda places kama Mount Kenya, mahali kama Ndia constituency, I was so surprised. Unajua mimi ni mtu I've perambulated across the world na across the Kenya. Najua hizi vitu zinafanyika kwa hizi county, hizi constituencies ziko mlima. In Kirinyaga County kuna constituency inaitwa Ndia. Ukishuka hapo saa 5 usiku itakaa ni kama mchana. Utapata wamama wanauza ndizi, biashara inaendelea ni kama mchana, na saa hizo ni saa 5 usiku. Huyu Waria anasema one time ajaribu kushuka pale Sagam saa 1 usiku atanyongwa na mbunge wake Elisha Orengo ndio gavana, na mbunge wake ni Elisha. Akitaka kuandamana vizuri, aandamane Elisha atoke kwa kiti, tuchague mbunge mwingine ule ambaye anaweza fanya kazi, anaweza fanyia kazi watu wa Gem. Na let me tell you, kuna Elisha, huyu Elisha tena niko na uchungu sana na Elisha. Kuna kitu tena alitufanyia. Akuba aliweka light, anaweka light kutoka kwa shule, light inaenda for about 200 meters, alafu light inaisha hapo. Sasa wewe unatoka kwa light unafinya simu, 42 Brothers wamejificha mahali, wamesha kuona vizuri. Unamalizana tu na light hivi, unapatana nao kwa giza, wamecalculate vizuri, wewe huoni. Light imeisha huko nyuma, wanakunyonga, wanakunyang'anya simu. Security, the insecurity in Gem constituency inafaa tuachane nao. Na mambo ya maandamano tulisema hatutaki maandamano. Na kama Rigathi Gachagua na hiyo timu yake yote ya one term wanataka maandamano, wajipange, wachukue watoto wao waende maandamano. Mr. Speaker, wale wanasema mambo na maandamano walisema kazi yao hata agenda hawana. Alisema it's very shameful our leader, na tumebakisha 14 months tuende kwa election. Alisema sasa ye kazi yake amebaki nayo kwa hizi 14 months ni ku make sure Ruto hajapata usingizi. Ati yeye atakuja tu na vijana wake wakoseshe Ruto amani. Instead akuja akuambie Mimi sijawahi sikia sera, sijawahi sikia kwa hii brigade ya one term, sijawahi sikia wanakuja kufanyia nini wananchi. That's why mimi ni mtu wa two term na tunataka power na tutaendelea na two term.
Thank you. Thank you very much.